Serikali imetumia zaidi ya shilingi milioni 334 kuwezesha upatikanaji wa vifaa vya kufundishia, kujifunzia, vifaa saidizi na kujenga mabweni mawili pamoja na bima za afya kwa watoto 122 wenye mahitaji maalum. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda wakati akizindua usambazaji wa vifaa hivyo, mabweni na utoaji wa bima za afya kwa wanafunzi wenye ulemavu wa kiwango cha juu na magonjwa ya kudumu waliotoka katika familia zenye kipato duni. Amesema vifaa hivi vya kujifunzia ni saidizi vinavyokusudiwa kutatua changamoto kubwa ya uhaba wa vifaa katika vyuo vikuu, ambapo itarahisisha ujifunzaji kwa wanafunzi wasioona, wenye ualbino, uoni hafifu, viziwi na wenye ulemavu wa viungo. Ametaja vifaa vilivyogawiwa kuwa ni shimisikio 79 kwa ajili ya wanafunzi wenye uziwi, miwani ya macho 25, vioo kuza vinavyotumia umeme 25 kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu, magongo 29 kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, mashine za braille zinazotumia umeme 17, fimbo nyeupe 62, orbit reader 7, karatasi za kuandikia maandishi ya braille box 124, kofia 43, sunblock lotion 600 na miwani za jua 27 kwa ajili ya wanafunzi wenye ualbino. Na mnukuu, hizi zote ni juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapata elimu bila kikwazo. Ni waombe wazazi kutowaficha watoto hao, amesema Profesa Mkenda. Mkenda alisema vifaa hivyo vitasambazwa katika vyuo vikuu 8 ambavyo ni UDOM, UDSM, DUCE, MUST, MUCE, MUHAS, ALU na MOSU. Akizungumzia ujenzi wa mabweni mawili katika shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, Profesa Mkenda amesema yatasaidia wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji kukaa kwa kutulia shuleni kwa lengo la kujifunza kiufasaha. Kuhusu bima ya afya, Waziri Mkenda amesema zitasaidia kuimarisha afya zao, mahudhurio kwa wanafunzi hao na kuongeza kiwango cha ufaulu. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.